The Playlist.
Usiombe utoe ngoma alafu ikabuma. Isha kutokea hiyo situation?
Ukiacha kwenye maudhui yaliyozungumziwa kwenye nyimbo, I mean ni msemo ambao upo kwenye jamii. Unajua kuna kitu fulani labda mnaweza mkakaa na washikaji, umekaa na wana na mwanangu usiombe labda yule demo akakuzingua. Unajua usiombe labda ufanye kitu fulani kikakataa. Unajua? Kwa mwisho wa siku mimi nilichukulia kama idea, lakini the way idea nilivyoiweka kwenye muziki, just nikaa naandika tu, nikachukulia vitu ambavyo unaona hichi kitu kikitokea alafu yani usiombe kikautokea, mwisho wa siku inaweza kukuletea vitu vya ajabu, mambo kama haya.
Kipi ambacho kimekutokea kwenye hii hapa ngoma ya Usiombe?
Ngoma gani? Ipi?
Kwenye vitu ambavyo umeimba vingi tu.
Ya usiombe.
Achana na ile kwamba like usiombe ukatoa ngoma alafu
Imenitokea mengi tu. Karibia kuna verse nasema baba kaikana mimba na mama kailea, kama unakumbuka.
kama
Ya, mwisho wa siku nakumbuka kuna mama yangu mzazi. Yani baba alitaka kuikana, yani babangu mimi alinikana tuseme. Alinikana kipindi fulani. Mwisho wa siku mama akanilea hivyo hivyo, baba mwisho akaja akajirudi. Kwa hiyo ni matukio ambayo nimeyaunganisha kwenye muziki.
Yamerelate kwako, vimeendana kwako.
Ya, so yote sana. Vitu vingine navichukua vitu kutoka kwa wana. Unajua? Ndio maana leo mwisho wa siku unaweza uka invest sana kwenye muziki au ukatoa nyimbo moja kali sana lakini ikabuma. Umeona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo vitu vingine vimetokea, vitu vingine havijatokea, vitu vingine ni just nachukua tu kwa ukubwa wa mambo na mazingira ya kawaida, unachukua tu unapiga idea kali unatenganisha hiyo.
Hiyo ya mama ulisema like kama vile mshua like alijikata hivi then mama ndo akakulea and stuff like that. Ulikuja kufind out na kukutana na yeah.
Ilikuwa ni zamani sana. Yaani sio kwamba mama mshua lilikata sana. Mimi story tu ni mama alikuwa ananihadisia.
Ni story ambayo bi mkubwa ndo alikwambia. Kwa hiyo mlikuja
Babako kidogo, babako alikuwa kidogo alikuwa yani kama alikuwa anataka kuikataa, lakini sio kwamba alikataa mimba kabisa. Si unajua ile wazee kama anastaki nataka zile. Si unajua zile bro. Kwa hiyo yani sio kwamba alikataa kabisa, hapana. Yani ni kwamba alikuwa anakaribia kukataa. Kwa hiyo mwisho siku ndio vitu kama hivyo, usiombe ukakataa. Mama kailea mimba alafu baba kaikataa, noma sana.
Mkaja mkaconnect like ulikuwa kama una umri gani hivi?
Mama alivyonihadisia nafikiri
Na wakati unakuja sasa kukutana na mshua na nini na story
I'm sure nimekutana naye, I'm sure nimeishi naye. Ila lakini mama aliniambia, unajua kuna kipindi chako, kipindi nikiwa msichana nakumbuka mwanzoni mwanzoni baba yako huyo.
yeah, ndio nataka nikufahamu sasa hapo like ulikuwa kama una umri gani na nini?
Nilikuwa nipo sekondari kama form 1 hivi.
Okay.
Kwa hiyo sasa siku tu ya tumepiga tu story na mama, mama ndo akanigusia sasa bana.
Miaka 10 na kitu fulani hapo.
Nakumbuka ulivyokuwa mdogo, yani wewe ulivyokuwa kama baba yako. Unajua? Mfano baba yako sema nakumbuka hata mwisho siku mimba yako baba yako kidogo alikataa. Yani wewe sijui tu. Nafikiri kuna kitu nilimboa yani mama, si unajua zile. Yani bora hata nisingekuzaa. Yani bora wewe watoto mwenyewe uko kama baba yako, si unajua. Ndio maana hata baba yako kipindi kile kwa hata anakataa yani unajua vitu kama yani kwa sababu kwenye kuandika mistari naona hivi mzee wangu kidogo anikataa.
Ukaikamata hiyo.
Kwa hiyo usiombe issue ya kutokea. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu hakulipitisha hilo, hakukataa yani ile kabisa, lakini alikuwa anaelekea kunikataa yani kunichinja.
Usiombe ukapita na mke wa mtu.
Hivyo vinatokea mbona kwenye mazingira ya kawaida. Ukapita na mke wa mtu alafu mwenye mke akakujua, au mwenye mke ukute ni kijeba au ni doni, itakutokea balaa, utajuta.
Balaa gani? Wewe ishakutokea balaa gani? Hem tuambie.
Mimi mke wa mtu wa nini bana? Mimi kwanza mimi
Ila toto za watu nini? Barida.
wake zangu wanajuana cha kwanza.
Wake zako wanajuana.
Na mademu wengi.
Okay.
Yaani sio kama nina demu mmoja, mademu wako wengi na wanajuana, kila mtu anajuana. Sasa nifichani.
Kama wangapi?
Wako wengi, wengine wako mkoani, wengine wanaishi hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam wako kama ngapi? Tuseme kama watatu.
Watatu.
Visu.
Na mkoani? Na mkoani?
Mkoani sidiligi nao sana. Wako mbali.
Umewadelete.
Sijawadelete kwa emergency. Yaani
Usiombe demu wako awe mkoani alafu huko.
huko huko unaweza kawa unamegewa alafu hata hujui. Kwa hiyo mwisho wa siku unamweka pending tu, yani kwamba yule nikienda siku nikienda mkoani labda nikienda, unajua mimi nimekaa Moshi, nilizaliwa Moshi. Kwa hiyo siku nikiwa Moshi fresh bana, baby uko wapi? Fresh, niko Moshi, sawa. Na wanajua mimi nataka, na wanajuana.
Wote na wanaongea.
Wasianze kunipangia. Sijui kama wanaongea, lakini huyu anamjua kabisa huyu anatoka na WHOZU, mimi kwenye WHOZU wanajuana. Yaani wanajijua.
Na yule ambaye umempost hivi karibuni, yule umesema msiwe mna wivu na nini, mtoto mmoja hivi wa moto sana.
Sababu mimi sifichi. Yupi yule? Yule wanamuita mdogo wake Tunda.
Mdogo wake tu amefanana yes na tunda tunda fulani.
Yule naye anakaribia kwenye list yule. Bado bado.
Anakaribia, ndo unamsogeza na nini?
Bado kidogo tu nataka.
Ni yeye ndo ambaye alianza kukutokea mpaka akasema like anakupenda, akajirekodi that video na ukaipost.
Just tu kwenye group mimi nimetumiwa video. Kwenye group la wangu. Akaniambia bana WHOZU namkubali, WHOZU namkubali. Siku watu wakaanza kucheka nini, ndio akatuma video.
Marafiki zake pale pembeni wakawa wana wivu fulani nini?
Yeye alisema tu kuna I mean ni picha fulani nilituma, kwa picha baadhi ambazo nilikuwa nimefanya photoshoot. Sasa akaipenda, sijui aliwaka tuseme kwa Kiswahili chepesi yani. Akawaka na mnyamwezi, kwa hiyo mwisho siku nilituma tu kwenye group, ni group la wana.
Wewe ndo uliituma, ulimtumia?
Kwa hiyo
Naye yumo kwenye hilo group.
yani ile group la wana kama watatu, alafu wote mademu, karibia mademu kama 50. Kwa hiyo yani na mimi waliniweka tu, lakini unajua
Unapenda sana totos, eh?
wananipenda mimi, sio kama mimi nawapenda. Mtoto wananipenda mimi. Ndio maana nikakwambia wanajuana. Kwa hiyo hata yule usishtuke, unaweza kushangaa kwenye list siku yoyote.
Na wale
Wala ndio maana nikapost, nilijiamini nikapost.
ambao umesema kapewa sura, I mean kapewa chura ila sura mkorogo, na wenyewe wamo kwenye list.
Hapana bana. Mimi napenda sana watoto wazuri weupe. Wewe kama sio mzuri kwangu mimi jau tu.
Kwenye Usiombe umesema like kapewa chura ila sura mkorogo, ilikuwaje?
Hivyo vitu vipo. Hapo bonge kweli la chura, lakini sasa ukiangalia sura mkorogo, yani labda yani nimemaanisha kwamba yani anaweza kawa na bonge la chura lakini sura yani kama ana bendera kwenye mwili wake. Huku mbu mweusi, kwenye sura mweupe, huku mara sijui vidole vimepauka, si unajua hizo kama hizo. Kwa hiyo yani ni mashairi fulani ambayo yani wenyewe ukisikiza unacheka. Yani mkorogo ni kwamba demu kweli mzuri kweli ana chura kweli ukimuona ana muonekano. Lakini ngozi yake ya mguuni na hapa juu ni tofauti, ndio maana ningeweka mkorogo usoni.
Yeah.
Kwamba anajichubua.
Usiombe imetoka audio na tutakuja kwenye part ambayo ulianza like kufanya vi comedy comedy fulani hivi video kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram na nini, na huko ndipo ambapo uli blow up sana. Lakini kwenye Usiombe ulifanyia kiclip kama cha namna hiyo, kama cha dakika moja hivi na sekunde kadhaa, lakini the official video haikutoka.
Yeah.
Ngoma yako ya pili nadhani Follow and Follow ndo imetoka, the audio na video. Kwa nini Usiombe haikuwa na the official video lakini ilikuwa na that comedy kind of video?
Mimi nafikiri ngoma iko, ngoma sio Usiombe tu wala Follow and Follow. Ngoma ziko nyingi. Unajua na ngoma nimerekodi ngoma nyingi sana. Lakini sasa mwisho siku ile Usiombe, kile kipato tulikuwa ambacho nilipost Instagram, ile ni just nilifanya as comedy. Unajua, lakini video yake nayo ipo. Kwa hiyo nikijisikia tu muda wote naweza nikatoa. Follow and Follow video ilikuwepo. Nikajisikia kutoa. Na kuna mangoma kibao kwa Stukiz, kwa nimefanya kwa Awesome. Kwa hiyo yani inategemea ni time tu bana, hii acha. Kwa hiyo kwa ile sasa nikaona hii time yani nilipotoa Follow and Follow. Nikaona huu ndo muda sasa kutoa hii. Mimi nijisikia tu kusema hii nyimbo. Kwanza nakumbuka ni kipindi ambacho kwenye mitandao niliona watu wanabisa sana kwenye mitandao, yani kuna mitandao ilikuwa imewaka sana, unakumbuka. Mbona ngoma langu nimerekodi kwa Awesome Follow and Follow. Bana hii video tulieni kwanza, hii video ya nanili tusitoe bana.
Usiombe.
Tusitoe hiyo Usiombe kwanza, tutoe ili dude kwanza. Basi nikatoa tu. Lakini nikijisikia tu muda wote mimi naweka link tu ya Usiombe. Naipandisha tu YouTube. Video ipo, nilishoot na Luka huyo huyo.
Okay, mzigo unaenda. Kwenye Usiombe umemtaja Frank Knows. Kwenye post zako za Instagram nyingi sana unamtaja Frank Knows. Kwenye Follow and Follow pia mwishoni umesema umemfollow Frank Knows. Ni nani yako?
Frank Knows. Frank Knows ni ndugu yangu, kaka yangu.
Kaka yako.
Ndio.
Na ndio maana unampa ma shout out sana and stuff like that.
Yeah, kumpa shout out ni kwamba yani ni mtu ambaye ni ndugu yangu kwanza Dar es Salaam hapa. Mimi mjini nimekuja kufanya kazi.
Ni ndugu yako ambaye amekupokea Dar es Salaam au ni ndugu yako wa damu kabisa?
Mimi yani ni kaka yangu. Sema watu tunafanana. Sema tu yeye kidogo ni mtu smart sana. Tunafanana. Yani akitoka yeye nyumbani kwetu tuko wawili. Niko mimi na Frank Knows basi. Kwa hiyo ni mtu ambaye ndo anaweza akanipa ushauri.
Ingawa haamini sana kwenye muziki sana. Yaani unajua yani yeye ananipa tu ushauri, ananiambia bana mfanya hivi hivi hivi.
Kwa hiyo anakusupport somehow.
Nampa nikitaka kufanya jambo namuuliza bro hapa unaonaje hivi hivi. Hii nyimbo kali, fanya madude hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye kidogo kwangu ana msaada mkubwa, ndio maana nampa shout out na nini vitu kama hivyo.
Na zile toto zote anazijua.
Zote hazijui nyingine, labda azijue kuanzia leo niliposema hapa. Ndio anaweza kazifahamu. Toto zinajua na zenyewe. Sio unaona mtandaoni, ma status manini, ukiniuliza naambia huyo demu wangu. Ah, kwa hiyo mimi sijui nini nini nini.
Wewe ukatai, wewe uruki. Wewe uruki.
Eh?
Wewe uruki.
Niruki kivipi?
Wote mbawa wewe.
Kwa nini yani?
Haukatai.
Nimekwambia kuna type ya mademu ambao mimi nawapenda. Alafu niko serious kweli. Uliona post ya juzi yule mtoto, si ndio? Nimekwambia yule yuko kwenye listi bado tu kidogo. Yaani bado sijaamua tu kumconcentrate naye, sijamfuatilia fuatilia sana. Ila kuna watoto ni wazuri, wako kama watatu.
Zaidi yake. Visu.
Visu mimi pointi kubwa ukiwa mweupe, tukiwa mweupe basi nishakupa credit hiyo.
Sema ipo siku utakuja uta unfollow tu.
Alafu wengine sijawafollow.
Ah, wengine. Baadhi umewafollow.
Nimemfollow mmoja tu kati ya kidogo ambaye ndo
Nani ndio huyo ambaye mdogo wake Natunda? Ndio umemfollow.
Sababu siko kwenye list ndo maana namfuatilia fuatilia kidogo.
Matukio yake na nini? Unaweza kukuta labda Frank Knows naye amemfollow pale. Ana like sana.
Haiwezi akawa amemfollow.
Au Osama anagonga sana mi like nini?
Ndo maana nimemfollow, yani kwamba ngoja kwanza nimwangalie huyu mtoto. Sawa ananipenda poa, ngoja tumwangalie kwanza. Maisha yake yakoje mtoto ni yuko viko vipi yani.
Oh yeah?
Ila wengine tunaishia kwenye simu kuongea, kuchat, status, vitu kama hivyo. Kizingua isogeze tu pembeni.
The Playlist.